Kwa majina ni Caroline Maina, nikiwa mwana bodaboda. Mwanzo tukijiunga na hawa vijana tulitaka tuwe na uwekezaji wa pesa, manake sisi wamama chama kama hiki ndio tunafaidika ndani, tunanunua ndani vyombo, tunasomeshea ndani watoto, tunafanya kila kitu kwa hii muungano.
Majina naitwa Reverend Kwaka Edward, na nilipoona wamekuja pamoja nilijisikia nijiunge ndani ili tuweze pia kupata namna ya kuwaweka pamoja kimawazo na kuwafundisha pia vile wanaweza kujilinda kwa maisha.
Kwa majina naitwa Dr. Gladys Mweresa, kuwapatia mawaidha ya familia kuishi kwa ajili wamejichukuliwa kuendesha bodaboda, na vile wanaendesha bodaboda wengine hawakuangi na discipline kwa barabara. That's why tuliona ya kwamba viongozi wa kanisa kama mimi na mzee wangu tuingie ndani ili tuwaguide wakiwa wanafanya kazi, wafanye kazi kwa nia moja ya kubeba abiria na kuwafikisha mahala ambayo wanafika kwa njia ambayo inafaa, ili tusipate dosari, oh, bodaboda fulani amefanya hivi. So sisi tumeingia ndani kuhusu kuwaombea na kuwasaidia na mawaidha vile wanaweza kujijenga, walinde familia ili wafikie mahali tuko sisi viongozi wa kanisa. Nao tena wana kiongozi kama Kibet yule ambaye anawaongoza apate kuwafunza namna ya kulinda maslahi ya binadamu na wao, ili wasipate ma accident na nini, wapoteze maisha bure, na wana save. Apate kidogo asave na ingine anatumia kwa matumizi ile ambayo inafaa. Na tena tunakopesha pesa hapo ili kuendelesha ile miradi ambayo wako nayo. Akiwa kwa bodaboda, na awachie mama business aendelee naye na business ya kununua chakula kidogo, yeye akiongeza naye anapanua ili wakae vizuri kuliko kwenda Nairobi, kwenda wapi, lakini hapa pesa iko.
Kwa majina naitwa Newton Kibet, nikiwa chairman wa bodaboda Gambogi. Sisi kama timu ya bodaboda tuliona ni vizuri tuje tuungane tuwe kitu kimoja, manake umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ndiposa tukaja na hiki kikundi ambacho kinaitwa Gambogi Bodaboda CBO, iko ndani pamoja na Merry Go Round. Na katika hiki kikundi tunasaidiana kama timu ya bodaboda tukishirikiana na watu ambao ni wa nje pia. Changamoto ambazo tunapitia hasa kwanza sisi kama watu wa bodaboda ama katika vikundi ni ile pesa hazipatikani. Sasa tulipokaa tukaona ya kwamba mtu mwenyewe kutengeneza kama shilingi 5,000, 10,000 itakuwa ni ngumu. Tukaona tuje pamoja ndiposa tuanzishe hiki kitu cha kuzunguka na kutembea, tujue mmoja wetu huyu akikuletea 2,000, ule akupatie 2,000, at least utakuwa umejaza ile kipato ambacho ulikuwa unataka.